Ya leo umetupa fursa nyingine. Asante kwa uhai na afya njema. Asante Bwana kwa huruma zako nyingi. Na sasa tunakuja miguuni mwako Bwana tukinyenyekea, tukisema Bwana, hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa ajabu. Baba, pokea sifa na shukrani asubuhi ya leo. Na Baba, tunapojiandaa kusikia kutoka kwako, Baba, acha neno lako likaweze kuwa taa katika maisha yetu. Wacha neno lako Baba liwe nuru katika maisha yetu. Wacha neno lako Baba likaweze kutubadilisha. Baba, acha tuweze kusikia kutoka kwako. Fungua masikio yetu ya kiroho tukaweze kusikia kutoka kwako Bwana. Tunasema ni asante, asante kwa kunitumia kama chombo. Baba, acha neno lako likatimize kusudi lake siku ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata kuamini. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Josephine Wanja Mwangi, nimeokoka, nampenda Bwana na amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Umbali nimetoka, amekuwa Mungu mwaminifu, Mungu wa nafasi nyingine, Mungu asiyeshindwa, Mungu anayetoa mtu mavumbini anampeleka pahali pa juu. Amekuwa Mungu mzuri. Bwana asifiwe. Nasema ni asanti kwa uaminifu wake katika maisha yangu. Tutaenda kwa neno la siku, na hilo linatoka katika kitabu cha Mwanzo 2:15 hadi 18, na sitarudia, lakini kwa sababu ni somo fupi, maybe nitasoma tu kwa ufupi. Lakini tuliposomewa hili neno, tunaona uhusiano wa Adamu na Mungu katika bustani ya Edeni. Bwana asifiwe. Ati Mungu akaweka Adamu katika bustani ya Edeni aitunze na ailime. Bwana asifiwe. Kisha akampatia maagizo ama instructions, akampatia warning, akampatia sheria zake. Bwana asifiwe. Akamwambia unaweza kula mti yeyote uko kwa hii shamba, lakini mti ambaye una ujuzi wa mema na mabaya usile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yetu Mungu ana sheria zake. Wakati Mungu ako uko, wakati uko na Mungu na Mungu ako ndani yako, kuna yale masharti anapatia mtu. Bwana asifiwe. Na tunaona hapa alipatia Adamu sheria zake, akamwambia unaweza kula tunda lolote. Mungu anakupeanga freedom. Praise the Lord. Where there is the presence of the Lord, there is freedom. Bwana asifiwe. Alimpatia freedom, unaweza kula mti wowote, unaweza fanya jambo lolote. Wanatembea naye katika bustani ya Edeni. Bwana asifiwe. You can see that relationship that Adam had with God. Praise the Lord. Hiyo uhusiano ya Adamu na Mungu ilikuwa uhusiano mzuri. Wakitembea kwa bustani ya Edeni pamoja, anamuuliza unaonaje hii shamba? Unaonaje hii maji? Unaonaje pahali ambapo unapokaa? Unaendelea aje? Bwana asifiwe. Na pia akamwambia, akampatia kazi nyingine. Mungu alipoumba wanyama akapatia Adam kazi ya kuwaita majina. Bwana asifiwe. Na neno linasema lile jina ambalo Adamu aliita likawa ndio lilo. Bwana asifiwe. So ukiwa na Mungu utatamka maneno yakuwe ndio hayo. Bwana asifiwe. You will decree and things happen. Praise the Lord. Na kwa hivyo Adamu alikuwa na uhusiano mzuri sana na Mungu wakati alikuwa bustani wa Edeni. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo uhusiano mzuri wa Adamu na Mungu, Mungu akaona huyu mtu sio vizuri akae peke yake, anafaa msaidizi. Bwana asifiwe. Kwa kizungu inasema he needs a suitable helper. Bwana asifiwe. Ati msaidizi anayemfaa. Bwana asifiwe. Na siku ya leo katika maisha yako ni Mungu anayeona na anayejua kile ambacho unahitaji kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Ni wakati unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, wakati unapoenda vizuri na Mungu, wakati unapokuwa na that good relationship with God, That God sees what you need in your life. Bwana asifiwe. That God knows exactly what you need. Praise the Lord. Ati Mungu akaambia Adamu, ati huyu mtu nitamtengezea, sio vizuri akae peke yake. So Mungu aliona Adamu hana msaidizi, hana mtu ambaye anafanana na yeye. Alipoumba wanyama na akaumba kila kitu, bado neno linasema Adamu hakupata mtu ambaye anayemfaa. Bwana asifiwe. Lakini so Mungu akaona huyu mtu anafaa msaidizi. Na siku ya leo Mungu ndio anayejua kile exactly kinakufaa. Bwana asifiwe. Mungu ndiye anayejua ati wewe unahitaji nini haswa. Mara mingi tuko na maombi, tunaambia Mungu nipatie, nisaidie, niwezeshe, na hiyo yote ni mzuri. Lakini siku ya leo unapotembea na Mungu na kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, Mungu ndio anayejua kile ambacho unastahili. Bwana asifiwe. Na siku ya leo nataka mjue Mungu ndiye anayebariki. Na akikubariki anafanya zaidi ya vile wewe mwenyewe unafikiria. Bwana asifiwe. Waefeso 3:20, Mungu hufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Bwana asifiwe. He does exceedingly abundantly above ombi lako, hisia zako, mawazo yako. Ukimwomba gari, Mungu anajua haswa ni nini, kama ni gari ama ni nini haswa unahitaji. Bwana asifiwe. Ukimwomba fedha, anajua hizi fedha zile unahitaji. Bwana asifiwe. Na Mungu akikubariki, baraka zake hazina majuto. Praise the Lord. Mithali 10:22, baraka za Bwana hutajirisha wala hachanganyi na huzuni. Praise the Lord. Baraka za Bwana zina amani. Baraka za Bwana ziko na hazina mvutano. Mungu akikubariki hautavutana na hizo baraka tuzipate. Mungu akikubariki hakuna hiyo hainanga kujuta, haina kilio, haina, inakuanga na amani. Na mambo yake inakujanga pole pole, lakini inakujanga sawa sawa. Bwana asifiwe. The things of God, they fall into place. Zinajipanganga tu pole pole, lakini zinakuja kutimia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mahali pale unaona kama Mungu amekawia sana ama umemwomba hajakuja, bado Bwana ndio anayejua kile ambacho unastahili na anajua wakati ule unastahili hilo jambo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akikaa sio kumaanisha hata kupea wakati haujafika, na wakati ukifika, Mungu akikubariki hakuna ambaye anaweza zuia. Praise the Lord. Hesabu 23 mstari wa 8, wakati Balaki ama Balak kwa kitabu cha Numbers akaambia Balaam aende alaani wana wa Israeli, naye Balaki akamwambia, je, nitalaanije ama nitalaani wana wa Israeli aje? Balaamu akamwambia, nitalaani yeye ambaye amebarikiwa. Bwana asifiwe. I cannot curse those whose God has blessed. Bwana asifiwe. Mungu akikubariki hakuna ambaye anaweza badilisha hiyo baraka Mungu amekubariki nao. Bwana asifiwe. Hakuna Mungu anaweza zuia. Bwana asifiwe. Na neno linasema atakapokubariki, kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 8, tazama Mungu anasema amekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Bwana asifiwe. Na ambayo hapana awezaye kufunga. Praise the Lord. That God has placed an open door before you that no man can shut. And so siku ya leo tusione kama Bwana hawezi kutubariki. Bwana anaweza kutubariki. Bwana ameandaa mlango ambao uko wazi mbele yetu. Bwana asifiwe. Na huo mlango Mungu amekusudia, hakuna mtu anaweza kufunga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tuko na mahitaji, tuko na yale tunataka Mungu atufanyie, tuko na mambo mengi katika maisha yetu, tuko na mipango mingi. Bwana asifiwe. Lakini wacha tujue ati wakati wa Mungu ukifika, wakati wa Mungu ukifika, hakuna mtu ataweza kuzuia. Praise the Lord. Na hiyo yote inatokana na kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Sometimes you don't need to ask. Mungu anajua kile tunahitaji. Bwana asifiwe. We don't need to pray. We just need to worship God.
We don't need to ask, we just need to appreciate God. Bwana asifiwe. Tusifocus so much na baraka. Hebu tufocus na ule anayebariki. Bwana asifiwe. Tusifocus so much na kile tunataka. Hebu focus na ule anapeana hiyo kitu. Bwana asifiwe. Tembea na yeye, wacha akuwe rafiki wa karibu. Bwana asifiwe. Na Yohana 14 mstari wa kwanza, Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu na muniamini mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Do not be anxious, do not be troubled, do not be afraid, because hata wakati huu kuna mambo mingi sana. Wacha tukubali kukaa katika mguuni mwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwanamke ambaye alichagua kukaa katika miguu ya Yesu. Kulikuwa na kazi nyingi angefanya, kulikuwa na mambo mengi nastahili kufanywa, lakini akasema mimi nitaacha kila kitu nikae miguuni mwa Yesu. Bwana asifiwe. Na huyo ni Martha ambaye sistake no, ni Mary. Sistake Martha alipata wageni, Yesu akakuja kumtembelea, Yesu akakuja na wanafunzi wake, akakuja na watu. Na Martha akaona hawa ni wageni, lazima nipike chai, lazima niwaandalie, na hiyo yote ni mzuri. Lakini dadake Mary akasema hapana, mimi nachagua kukaa miguuni mwa Yesu. Bwana asifiwe. Nisikie kile Yesu anasema. Na siku ya leo wacha tuchague kama Mary kukaa miguuni mwa Yesu. Despite the busy schedule, despite yale mambo tuko nayo, wacha tuwe na nafasi ya kukaa miguuni mwa Yesu na kumsikiza, kwa sababu yeye tu ndiye anayejua kile unachofaa na kile unachohitaji, na wakati ule unapofaa ambacho hicho kitu atakubariki nacho. Bwana asifiwe. Na kitabu cha na neno linasema kwa kitabu cha Mithali, kwa hivyo kwa kila jambo mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Bwana asifiwe. In everything that you do, do not lean on your own understanding. Acknowledge God and he will direct your path. Bwana asifiwe. Na neno la kitabu cha Warumi chasema kama Mungu ako pande yako, nani atakuwa juu yako? Bwana asifiwe. Hakuna mtu atakayekuwa juu yako. Lakini kwa haya mambo yote tujue sisi ni washindi. Praise the Lord.
Amen.
We are more than conquerors in Christ Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe. Sisi ni washindi na Mungu anatubariki na Mungu anatuwazia mawazo mema.
Amen.
Ameamua, nani apinge? Bwana amesema ndio, nani akatae? Hebu amka na ukiri hiyo maneno. Ameamua kukubariki. Nani atapinga siku ya leo? Nani atasema hatuwezi barikiwa? Nani anajua maisha yako? Mungu ndio mwanzo na mwisho wetu. Anajua chanzo chetu na yeye tu ndio ako na mwisho wetu. Bwana asifiwe. Na kumaliza, tutamaliza vizuri katika jina la Yesu Kristo. Ameamua, wow. Nani apinge? Bwana amesema ndio, oh, nani akatae? Ameamua,
Ameamua,
nani apinge?
Nani apinge?
Bwana amesema ndio,
Nani akatae?
Ameamua,
Nani apinge?
Baba amesema,
Baba amesema ndio.
Nani, nani,
Nani akatae?
Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaweza kataa Bwana akisema ndio. Hakuna mtu atasema hawezi. Hata utafika mahali fulani. Mungu ndio akisema ndio, hakuna mtu ataweza kukataa. Baba, tunasema ni asanti kwa wema wako, asanti kwa ukuu wako, asanti.
Kwa sababu umenena na ukasema mlango ambao umefungua hakuna ambaye anaweza kuufunga. Tunasema ni asante kwa ile milango yote umetuandalia mbele zetu, milango ya kazi, milango ya fedha, milango ya amani. Sisi ambao hatuna amani, Baba utatuandalia, utatufungulia milango ya amani, milango ya afya njema. Sisi ambao tuna magonjwa, Mungu ametuandalia siku ya leo mlango wa afya njema. Na haya yote tunaikiri Baba, tutaweza kuyapokea katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante, wewe ni Mungu mkuu na hakuna uliye kama wewe. Tuwezeshe Baba kukaa karibu na wewe, tuwezeshe Baba kukutii, kukaa kulingana na mapenzi yako, tuwezeshe kufanya yaliyo mema mbele zako, na tunajua Baba utatubariki na tutatendea mema, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata kuamini.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen.